Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 8, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro, sura ya kwanza aya ya 18 hadi 25, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 10 aya ya 32 hadi 45. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Walikuwako njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia. Wakashangaa, nao katika kufuata wakaogopa. Akawatwaa tena wale tenashara, akaanza kuwaambia habari za mambo yatakayompata, akisema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na Mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku tatu atafufuka. Na Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanye lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka nifanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nitakaobatizwa mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohane. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu atakayekuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika, na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari fupi juu ya Injili tuliyoisikia hivi punde. Katika sehemu hii ya Injili tuliyoisikia hivi punde, Kristo anawatangazia wanafunzi wake kwa mara ya tatu juu ya mateso, kifo na ufufuko wake, kwamba wanaelekea Yerusalemu ambako huko watamkamata, watamdhihaki, watamtemea mate, watamhukumu, watamuua, lakini siku ya tatu atafufuka. Wanafunzi wa Yesu wanashindwa kuelewa maneno yake kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu mawazo na fikra zao zinawaza mambo ya kidunia zaidi. Wanawaza juu ya ufalme wa kidunia, namna watakavyomuondoa Mrumi katika nchi yao na kubaki huru. Wanafunzi wa Yesu mara zote walizosikia juu ya ufalme waliwaza ufalme wa duniani. Macho yao hayakuweza kuona zaidi ya upeo wao, na ndiyo maana kila mwanafunzi alitamani kuwa karibu na Yesu ili siku atakayokuwa mfalme walau wapate nafasi za juu katika serikali. Mawazo ambayo ni kinyume kabisa na mpango wa Mwenyezi Mungu. Hii tunaiona baada ya Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo kumwomba Kristo awajalie wao kuketi mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo hii pia tunaambiwa na Kristo mwenyewe kuwa hakuja duniani kutumikiwa bali kutumikia. Kristo anajishusha mpaka katika hali ya chini kabisa kwa unyenyekevu mkubwa ili kututumikia wanadamu, atukomboe kutoka katika utumwa wa dhambi. Mara kadhaa sisi wanadamu tumekuwa tukijisahau kuwa maisha ya hapa duniani ni mapito tu ya kuelekea mbinguni. Yote tunayoyafanya hapa duniani ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu na sio kwa ajili yetu. Tunaweza kujiuliza, ni mara ngapi tumejitoa kwa ajili ya watu wenye maisha magumu? Mara ngapi tumewatembelea wagonjwa, wajane, yatima na walemavu? Ni mara ngapi tumetoa misaada yetu ya hali na mali kwa watu wenye uhitaji? Kuna wakati tunadhani hatuna kitu, lakini tunasahau kuwa hata uzima tu tulionao ni sehemu ya mali tunazozitafuta. Kristo hapo mwanzo alionyesha ya kuwa anakwenda Yerusalemu ili aweze kuwatoa watu katika utumwa wa dhambi kwa kifo na ufufuko wake. Lakini leo hii sisi tujiulize, ni kwa namna gani tunajitoa maisha yetu kwa ajili ya watu wengine? Mara ngapi tunajilaza chini ili wengine wapate kupita juu yetu kwa ajili ya mafanikio yao? Tutagundua kuwa mara zote tumekuwa tukiwatumia watu wengine kama daraja kwetu kupita, lakini tunawasahau wao nyuma yetu na kuwaona kuwa hawana maana kabisa. Mara zote tunatafuta mali ambazo zinatusaidia sisi wenyewe kukua katika hali ya kiuchumi, kukua katika mwili na kujinufaisha wenyewe zaidi. Lakini tunawasahau wale watu ambao wameweza kutusaidia, wale watu wenye hali ngumu ya kimaisha. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Kristo mwenyewe anatutaka tupende kuwatumikia wengine kuliko kutumikiwa. Kwa kuwa kama kila mmoja atajitoa kwa ajili ya mwingine, ni wazi kuwa tutajenga umoja ambao si rahisi kuvunjika kwa sababu ya kuhitajiana. Kila mmoja akimuhitaji mwenzie katika hali na mali, muungano ambao utatokea hauwezi kuvunjika kamwe. Kila mmoja anapaswa kuona nafasi ya mwingine katika maisha yake. Na hapo ndipo tutakapokuwa tumekamilisha sehemu ya pili ya amri ya mapendo, kumpenda jirani kama nafsi yako. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Marcello Malangalila wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!